Therefore, I will be behind to articulate issues behind the hardship allowance in the entire Narok branch.
And sometimes I wonder, why do you have to honor every invitation that you have been given to every country? Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't.
We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that.
Anga za Osotua.
Mwenyekiti mpya wa KNUT kaunti ya Narok aahidi kuyashughulikia maslahi ya walimu bila mapendeleo. Mawaziri nchini wasaini mikataba ya utendakazi katika ikulu ya Nairobi. Mhubiri Paul Mackenzie arejeshwa mahakamani kwa mara nyingine. Na kimataifa, utawala wa kijeshi wa Niger wawakamata maafisa wa serikali.
John Waishwa.
Ni saa 7 na dakika 2 saa za Afrika ya Mashariki. Hujambo na karibu katika anga kamili za Osotua. Tunaanza kwa taarifa kwamba mwenyekiti mpya wa muungano wa kutetea maslahi ya walimu tawi la Narok, Newton Koech, ameahidi kuimarisha chama hicho cha KNUT ili kuwawezesha walimu kufanya kazi zao katika mazingira mazuri. Akizungumza baada ya kutangazwa washindi katika uchaguzi wa muungano huo, Koech na naibu wake David Mantera wameahidi kuwashughulikia walimu ili waweze kufurahia matunda ya utendakazi wao. Kauli ya wawili hawa iliungwa mkono na waziri wa elimu katika kaunti ya Narok Bwana Robert Simotu, ambaye aliwahimiza walimu kujitolea kwa kila hali ili kutekeleza majukumu yao kadri wawezavyo.
I will stand with the teachers' welfare. I will fight for their review of their salaries. I will again make sure that Narok being a municipality, our teachers within the town should be able to enjoy the municipality allowance. I am also aware that Narok has been gazetted as one of the ASAL or hard to staff region, and therefore I will be behind to articulate issues behind the hardship allowance in the entire Narok branch.
I'll join my colleagues in the BC to ensure we champion the rights of teachers. We shall always do the best to give the best services to our teachers of this branch. One of our goals was actually unity, because unity is paramount.
Na kwingineko ni kwamba kiongozi wa taifa Rais William Ruto ameongoza hafla ya kusaini kwa mikataba ya utendakazi kati ya mawaziri wake katika ikulu ya Nairobi kuanzia asubuhi ya leo. Mikataba iliyotiwa wino na mawaziri inatarajiwa kuwapa mwongozo wa yale wanayohitajika kutekeleza katika wizara yao ili kuiwezesha serikali kuafikia ajenda yake iliyoahidi Wakenya kwenye manifesto. Katika hafla hiyo, mawaziri hao pia walitia wino kandarasi kati yao na Rais William Ruto. Katika hotuba yake, Rais hakuogopa kuwasuta baadhi ya mawaziri ambao walisema hawana ufahamu kuhusu yale yanayoendelea katika wizara zao. Aidha, alitaja hafla hiyo kuwa ya kihistoria, akisema kwamba taifa la Kenya liko katika mchakato wa kuingia kwenye vitabu vya kumbukumbu hasa katika masuala ya maendeleo.
And sometimes I
make Kenya the great country that we always wanted it to be. We've discussed, there's been many analogies as to what countries that started with us. We've discussed about Malaysia, we've discussed about Singapore, we've discussed about the Asian tigers, and we have made all manner of references. I want to say that this is the historic moment for Kenya to be the great nation that we always wanted it to be.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake amewataka mawaziri kuyapa kipaumbele masuala ya kutekeleza wajibu wao humu nchini badala ya safari za mara kwa mara nje ya taifa zisizo na manufaa kwa Wakenya. Naibu wa Rais aidha ameeleza kwamba serikali ya Rais William Ruto ilisaini mkataba wa utendakazi na Wakenya kwa miaka 5 na hawako tayari kukatiza kandarasi hiyo kutokana na kutotekeleza wajibu wao ipasavyo.
And sometimes I wonder, why do you have to honor every invitation that you have been given to every country? Your Excellency, at times we have tried to hold cabinet committees, we can't. 5, 6, 7, 8 ministers are out of the country.
Some change clothes at the airport from one country to another. That is the truth. Why can't you regulate yourself? If the president was to travel and honor every invitation, he will be out of this country the whole year. You just have to decide what is useful and other things you can leave to our ambassadors out of the country. Please let the president not limit your travel. Just be responsible. You have a work to do and the work is here in Kenya.
Anga za Osotua saa 7, naye John Waishwa.
Tukisalia katika taarifa hiyo ni kwamba mawaziri kadhaa pamoja na makatibu wao pamoja na makatibu katika wizara kadhaa nchini wamefungiwa nje ya zoezi la kusaini kandarasi za utendakazi lililoandaliwa mapema leo katika ikulu ya Nairobi baada yao kuwasili wakiwa wamechelewa kwenye hafla hiyo. Miongoni mwa waliofungiwa nje kwa kuchelewa na hawakutia saini kandarasi zao ni pamoja na waziri wa mambo ya ndani Kithure Kindiki na mwenzake wa biashara na viwanda Moses Kuria. Rais katika hotuba yake amewataka wote waliochelewa kutoa sababu mwafaka za kuchelewa kwao kufika katika hafla hiyo ya muhimu.
That many people maybe mistakenly think that it is a ritual, and that is why people resort to the old incompetent excuses that there was traffic for them not to be in the most important public function. We have a job because we have a contract. If you cannot keep time with your employer, you have basically dismissed yourself. I mean, it's just as simple as that. So, for those who came late, who are members of the executive, I will be expecting a written explanation, and it should not include matters of traffic.
Na tukielekea katika taarifa zingine ni kwamba mtu mmoja ameaga dunia huku wengine wakiachwa na majeraha baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wanamgambo wa kundi haramu la Al-Shabaab kulivamia gari moja eneo la Nyongoro kwenye barabara ya Lamu kuelekea Garsen, kaunti ya Lamu asubuhi ya leo. Mwakilishi wadi wa Kihindi Kariuki Njaga alikuwa miongoni mwa walioathirika katika shambulizi hilo lililolenga gari lake. Maafisa wa usalama katika eneo hilo waliwaokoa majeruhi na kuwapeleka katika hospitali ya Witu Level 4 kwa matibabu, huku washukiwa wengine wakiendelea kuwindwa. Shughuli za usafiri kwa magari yaliyokuwa yakielekea katika kaunti ya Mombasa pia zilisitishwa. Na mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie amefikishwa tena mahakamani asubuhi ya leo katika mahakama ya Shanzu baada ya kuzuiliwa kwa miezi miwili na maafisa wa polisi. Mhubiri huyu anayehusishwa na mauaji ya zaidi ya watu 400 katika eneo la Shakahola, kaunti ya Lamu, anatarajiwa kufahamu mashtaka dhidi yake au kufahamu iwapo ataendelea kuzuiliwa, huku maafisa wa polisi wakiendeleza uchunguzi dhidi yake. Mackenzie na washukiwa wengine walitiwa nguvuni wakihusishwa na utoaji wa mafunzo yenye itikadi kali ambayo anatajwa kama yaliyosababisha vifo vya wafuasi wake. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa muda mfupi uliopita katika mahakama hiyo ya Shanzu.
Mambo yanazungumzwa sokoni tuyaache sokoni, hapa tuko katika sheria. Yeye na mimi wakati tunapewa stakabadhi ya kuwa sasa sisi ni mawakili wa Mahakama Kuu ya Kenya, kuna nidhamu fulani ambayo tulipewa na tukaapa. Yeye alichukua, kama sikosei, kitabu kitukufu kusema atalinda na kuhifadhi nidhamu ile, kama mimi nilivyofanya nikishika Qur'an. Hakuna tofauti pia. Kwa hivyo nina imani sote tuko hapa kwa sababu tunataka haki itendeke. Aliyekosa uchunguzi utaonyesha amekosa, aliyekosewa uchunguzi utaonyesha umekosewa, na kila mwenye haki apate haki yake. That's all.
Anga za Osotua saa 7, naye John Waishwa.
Ndugu msikilizaji, ni bayana kwamba unategea idhaa ya Radio Soto mita bendi ya 89.0 FM, kituo kinachoongoza katika uenezaji wa amani. Tunapoadhimisha miaka 5 ya uinjilishaji, miaka 5 ya kukufahamisha, kukuburudisha na kukupa habari zinazokuhusu. Pia tunakushukuru kwa kuendelea kuwa shabiki shakiki wa idhaa ya Radio Osotua. Tunajivunia uwepo wako na tunakuahidi mengi mazuri na yenye manufaa tunapopiga hatua kwenda mbele. Zaidi ya hayo, kumbuka kwamba kwa sasa hivi unaweza kufuatilia vipindi vyetu, taarifa zetu pamoja na taarifa zingine nyingi kadri na punde zinavyochipuka moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya radioosotwa.co.ke. Anga za kimataifa ni baada ya muda usiokuwa mrefu.
Mpenzi msikilizaji, sasa unaweza kufuatilia vipindi na habari zetu moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.radioosotwa.co.ke au utufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Twitter @RadioOsotua na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Osotua Live TV. Osotua Radio, amani na tueneze.
Tukitangaza kutoka jimbo Katoliki la Ngong. Hii ni Osotua Catholic Radio 89.0 FM. Amani na tueneze. Anga za Osotua saa 7. Naye John Waishua.
Karibu tena. Katika rubaa za kimataifa ni kwamba utawala mpya wa kijeshi nchini Niger umewakamata maafisa kadhaa wa serikali iliyopinduliwa ya Rais Mohamed Bazoum na kupuuza mwito wa kimataifa wa kulirejesha taifa hilo chini ya uongozi wa kidemokrasia. Taarifa iliyotolewa na chama cha Bazoum cha PNDS imesema mawaziri wanne katika wizara za mafuta, madini, uchukuzi na mambo ya ndani wametiwa nguvuni na mamlaka za kijeshi. Chama hicho pia kimesema kiongozi wake wa halmashauri kuu ya taifa Foumakoye Gado na waziri mmoja wa zamani pia wamekamatwa. Chama cha PNDS kimetaka kuachiwa huru kwa maafisa hao mara moja, ikisema taifa hilo limo kwenye hatari ya kutumbukia kwenye utawala wa kidikteta. Kukamatwa kwao kumetokea baada ya tangazo lililotolewa na utawala wa kijeshi la kuamuru mawaziri wote na wakuu wa taasisi za serikali kurejesha magari yote ya umma ifikiapo leo mchana. Utawala wa Bazoum ulipinduliwa Jumatano iliyopita na maafisa wake wa kikosi cha ulinzi, na tangu wakati huo kiongozi wa kundi hilo la wanajeshi waasi Abdourahamane Tiani amejitangaza kuwa kiongozi mpya wa taifa hilo la Niger. Na kwa taarifa hiyo, mpenzi msikilizaji, kutoka taifa hilo la Niger, basi na ufunga ukurasa wa mwisho wa yale yote ambayo tumeweza kuandalia hadi kufikia sasa kutoka kwenye chumba chetu cha habari katika anga za Osotua awamu hii ya mchana. Ila usiondoke, usiende kokote, kwani baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa unaweza kuipokea ibada ya misa takatifu, na kisha nitakuwa narejea hapa itakapotimu mida ya saa 8 kamili kwa muktasari wa taarifa hizi na zingine nyingi ambazo basi tutazidi kuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari. Zaidi ya hilo sina ila kuweza kukutakia usikilizaji mwema. Nimekuwa msomaji wako John Waishua.
Anga za Osotwa kwa taarifa muhimu zinazokuhusu.
Je, umeshuhudia tukio lolote karibu nawe au katika eneo lako ambalo linahitaji kuangaziwa katika anga za Osotua? Tunakupa fursa ya kipekee ya kuwasiliana na meza yetu ya habari kwa kutupigia simu au kutuma ujumbe mfupi kwenye nambari 0725 394.